Kwa nafasi ambayo amenipa siku ya leo.
Amen.
Mungu awabariki kanisa lote, Mungu awabariki idara ya mabinti.
Amina.
Amina. Kwa majina yangu naitwa Lucy Mussa Kalohela, ni mtoto wa mahali hapa, nawapenda.
Amen. Ndio. Amina.
Amina. Amina. Kabla hatujaendelea, tuombe. Asante Bwana Yesu, asante Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru kwa wakati mwingine ambao umetupa. Asante Roho Mtakatifu kwa neema yako, asante kwa ajili ya kila kitu. Tunajiachilia mikononi mwako tukiomba neema yako iwe pamoja na sisi na uwepo wako ukawe pamoja na sisi, katika jina la Yesu Kristo tukiomba na kuamini, amina.
Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Siku ya Ijumaa tulifundishwa kwa habari ya kumtumikia Mungu, kumtafuta Mungu kwa bidii. Amina. Amen. Sasa leo tutajifunza kwamba ipo faida katika kumtafuta Mungu kwa bidii. Amina. Amen. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Ndio litakuwa ni kama andiko letu kuu. Amina.
Amen.
Amen. Naomba kwa aliyepata anisomee
20 mstari wa kwanza.
hadi wa 6.
Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hali ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla ya Isaya hajatoka katika mji wa wakati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako, tazama nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazizidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatufundisha kwa habari ya maisha ya Hezekia ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Nafikiri wote tunafahamu hiyo story vizuri. Hezekia alikuwa ni moja kati ya wafalme ambao walikuwa wakifanya kazi zao kwa kumtanguliza Mungu, kwa kumtumikia na kumuishia siku zote. Na ndio maana kusoma neno la Mungu linasema kwamba alikuwa ni mmoja kati ya wafalme ambao walikuwa bora sana mbele za Mungu. Sasa katika maisha yake alipokuwa akiishi yeye kama mtumishi wa Mungu, siku moja akawa anaumwa, anaumwa sana. Neno la Mungu linatuambia kwamba aliumwa kiasi cha kufa. Amina. Aliumwa kiasi cha kufa. Sasa kwenye kuumwa kule, neno la Mungu linakuja kutuambia kwamba Nabii Isaya, Mungu akawa amesema naye akamwambia kwamba wewe utakufa, tengeneza njia za maisha yako. Mtumishi wa Mungu alimfuata akamwambia, lakini Hezekia kwa sababu alikuwa ni mtumishi mwaminifu mbele za Mungu, kwa sababu alimtafuta Mungu kwa bidii, kwa sababu alimtumikia Mungu kwa bidii, hakukubali yani kirahisi hivyo eti kwamba Mungu ndo nife. Hapana, alikataa. Na ndio maana tunaambiwa kwamba aligeuka akaomba, akalia. Neno la Mungu linasema kwamba akalia sana, akalia sana. Alilia katika maombi yake, lakini akaongea maneno yafuatayo, akasema kwamba nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kuyatenda yaliyo mema machoni pako. Amina. Sijui unayasikia hayo maneno ambayo alikuwa anayaongea. Yaani ni mtu ambaye alikuwa ana uhakika na kile anachokifanya, kwamba nimemtumikia Mungu kwa siku zote hizo. Mungu kweli haukumbuki, nimeenda kwa ukamilifu, nimeenda kwa kweli. Hezekia jinsi ambavyo alikuwa. Kumbe Anaweza akaachilia mambo mazuri kwenye maisha yetu kwa sababu ya maisha yetu yale ya utumishi ambayo tunayaishi.
Haleluya.
Unaishi maisha gani? Unamtumikia nani? Unampa nani nafasi kwenye maisha yako? Kwamba kwa sababu umekuwa wa thamani. Huyo wa thamani sasa ni yupi? Huyo wa thamani huyo ni yule sasa mtu ambaye maisha yake amesema kwamba atamtumikia Mungu. Jamani, kumtumikia Mungu sio kuhubiri, sio kuimba, hapana. Hata kuutoa muda wako kwa ajili ya Mungu ni utumishi tosha.
Amina.
Hata kutoa nguvu zako kwa ajili ya Mungu. Kuna kitu kimetokea kanisani kinahitaji wewe utoe nguvu zako. Hata kwa kufanya hivyo ni utumishi tosha mbele za Mungu. Wewe unamtumikia Mungu kwa namna gani? Ili Mungu sasa na wewe akukumbuke, ayaache yale mabaya, akiache kile kifo ambacho kimetajwa kwako, aje akupe uzima. Unamtumikia Mungu kwa namna gani? Tunatakiwa tujifunze kumtumikia Mungu. Hata pale anapotupa nafasi ya kumtumikia, fanya, yani wewe fanya. Alafu sasa ukimaliza unamwambia Mungu, mimi nimemaliza ya kwako, wewe utashughulika na ya kwangu. Na Mungu ni mwaminifu. Maisha yetu tukiyatengeneza kama maisha ya kumtumikia Mungu, ndio neno la Mungu hapa linasema kwamba atawatoa watu kwa ajili ya maisha yetu, atatoa kabila za watu kwa ajili yetu sisi, kwa sababu sisi ni watu ambao tunamtegemea, tumemweka kuwa mbele, tunamtumikia, tunamtafuta kwa bidii. Amen, amina. Kwa hiyo tunatakiwa kuendelea kutumika. Endelea kumtumikia Mungu, usichoke.
Amen.
Endelea kumtumikia Mungu, endelea kumtafuta. Usiwe ni mtu wa kulazimishwa kila kitu. Ufalme wa mbinguni kila mtu ataenda mwenyewe. Usiwe mtu wa kulazimishwa. Usitafute eti kwamba yani kwa sababu hii ndo nafanya hivi. Hapana, wewe kama imo ndani ya uwezo wako fanya.
Haleluya.
Basi Mungu anajua. Na Mungu ni mwaminifu sana. Ukiwa ni mtu wa hivyo, atayafanya maisha yako yawe yanaenda tu. Atayafanya maisha yako yawe yanapita tu. Lolote linalokuja baya, yale mawazo ambayo mabaya adui anakuwazia yatashindwa.
Amen.
Yale mamitego ambayo anayatega shetani huko njiani, sijui makazini, yatashindwa, kwa sababu Mungu anakuona wewe ni wa thamani mbele zake.
Haleluya.
Kwa hiyo tunatakiwa kumtumikia Mungu. Na katika kumtumikia Mungu sasa hatutakiwi kukata tamaa, kwa sababu tupo kwenye dunia yenye mambo mengi, sijui kazi, sijui nini, umeishiwa, sijui umefanyaje. Mambo yote hayo yapo na yanazunguka na hauwezi kuyazuia kwa sababu ndio dunia ambayo tupo. Lakini kinachotusaidia sisi ni kule kutumika sisi kwa bidii. Tunatakiwa tusikate tamaa katika kumtumikia Mungu. Wewe fanya, iwe Mungu amefanya kwako, iwe hajafanya kwako, Mungu bado ni mwaminifu. Katika kuendelea, katika ile bidii ambayo utaendelea nayo, Mungu lazima atafanya jambo kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Tutaenda kusoma tena kitabu cha Luka 18:1-5.
Luka 18:1-5. Neno la Bwana linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Na kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
Amina. Neno la Mungu linatufundisha hapa kulingana na huu mfano ambapo tunaambiwa alikuwepo mwanamke mjane ambaye alikuwa na shida. Sasa akawa akimfuata huyu kadhi ili amsaidie, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba msaada wake utakuwa pale. Sasa kupitia huu mfano, neno la Mungu linatuambia kwamba tusikate tamaa katika kuomba, kwa sababu yule mwanamke alikuwa akimfuata, yamkini akawa anafukuzwa, anapigwa mateke, anaambiwa toka, anafukuzwa hivyo, lakini aliendelea mpaka siku moja yule mtu akawa ameamua kumpa kile anachostahili.
Amina. Amina.
Neno la Mungu linasema kwamba akawaambia kwa mfano ya kwamba imewapasa Kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Amina.
Hatutakiwi kukata tamaa jamani, kwenye lolote hatutakiwi kukata tamaa, hasa katika kumtumikia Mungu.
Amen.
Kwa hiyo wewe mtumikie Mungu vile unavyoweza, lakini hakuna kukata tamaa. Neno la Mungu linatuambia tusikate tamaa, na wala Mungu aliona akajua, kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanaendelea duniani. Kuna watu watakata tamaa tu, kuna watu watashindwa, kuna watu wataishiwa nguvu, lakini Mungu neno lake linatutia nguvu leo, linatuambia tusikate tamaa, sio leo wala kesho, ila ni siku zote za maisha yetu. Hatutakiwi kukata tamaa. Mungu anatutaka sisi tuwe ni watu wa kumuomba yeye, tusikate tamaa. Wewe muombe Mungu, si unamtumikia na unamwamini. Leo tumeimba hapa kwamba bado ninakuamini. Kama unamwamini Mungu na unamtumikia, muombe, maliza. Mungu atamaliza yote yaliyobaki kwenye maisha yako.
Haleluya.
Kwa hiyo hatutakiwi kukata tamaa. Maisha yetu sisi, adui anajua kwamba akituletea dhambi tutakataa, tunazijua tutakataa. Sasa naona alifikiria kwamba kwa akili haraka haraka, na watoaje hawa kwa Mungu au nawasogeza mbali kiasi gani na Mungu kwa aina gani? Naona akafikiria kuleta hii njia ya kutukatisha tamaa, kwa sababu akikuletea dhambi utaikataa, utasema mimi nimeokoka, utaona aibu kuifanya huko mitaani kwa sababu unajua wanakujua umeokoka. Sasa ili akusogeze mbali kidogo na Mungu, analeta hii kukata tamaa. Na ukishakata tu tamaa, umempa mlango wa adui.
Kabisa.
Utasogea kidogo hivi, utamwacha Mungu. Ukikata tena tamaa, utaendelea kusogea. Shetani ana akili sana yani. Kuna kipindi tulikuwa tunaambiwa hapa kwamba shetani, tulikuwa zamani tunaambiwa ana mapembe, ni mweusi. Shetani ni malaika, hana mapembe. Sasa subiri aje na hayo mapembe. Haje na mapembe, anajua akija utamfukuza. Ukimwona tu kule utamfukuza. Lakini anakuja kama malaika, kama yeye sio yeye, yani hivyo. Ukicheza tu
Anacheza na wewe.
unapotea. Kwa hiyo hatutakiwi kukata tamaa. Yaani hivi Mungu, natamani Mungu ututengenezee hii iwe ni msingi wa maisha yetu. Hakuna kukata tamaa.
Amen.
Yaani iwe ni msingi ili tusimpe adui shetani, tusimpe adui nafasi.
Kabisa.
Akipata nafasi atatufanya tushindwe, tusifike kule tunakotamani. Akipata tu nafasi atatutoa kwenye mstari wa Mungu, tutashindwa kumtumikia Mungu. Lakini tukisimama bila kukata tamaa, kama neno la Mungu linavyosema kwamba siku zote tutashinda.
Amen.
Na ushindi utakuwa ni halali yetu kabisa, kwa sababu neno la Mungu limetuambia kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye anayefanyaje? Anayetutia nguvu.
Haleluya.
Sasa tukiendelea kudumu na huyu anayetutia nguvu, hatuwezi kushindwa kabisa hata siku moja.
Katika jina la Yesu.
Haleluya. Amina. Kwa hiyo sasa, katika hayo yote ambayo tumeyasema, nini ambacho tunajifunza ni kumtumikia Mungu zaidi. Yaani pale pale ulipo, kaza kabisa yani. Kwa sababu mimi naamini watu wa kila mtu ana utumishi wake, kuna namna yake ambayo anamtumikia Mungu. Sasa hakuna kurudi nyuma. Yaani pale pale ulipo, ikiwezekana kimbia au sogea kabisa mbali. Usirudi nyuma, hakuna kukata tamaa. Na natamani Mungu atusaidie. Hili ni tatizo sana ambalo linatusaidia sisi watu tuliookoka. Tunaanza vizuri, lakini tunafika katikati tunashindwa, ni kwa sababu tunakata tamaa. Lakini kama tukimpa Mungu nafasi, tukidumu katika maombi, katika kumtumikia, katika kutafuta, hakuna ambalo litafanikiwa kwenye maisha yetu.
Amen.
Tusikate tamaa jamani, tusikate tamaa.
Haleluya.
Yaani natamani, yaani sijui Mungu ufanyaje kwenye maisha yetu, lakini tufanye tusikate tamaa kwa sababu tutashinda.
Amina. Amen.
Shetani anataka kutumaliza, anataka kutumaliza kabisa. Hivi unadhani shetani anakuwazia mazuri? Eti anakuona tu unaenda tu, unafanikiwa, unapendeza, unafanya afurahi, yani akikuona anatamani yani tena na hivi umeokoka, bora hata wale wengine. Anajua ni wa kwake, hawezi hata kuwasumbua. Wewe anajua kabisa hivi ukisimamaga hapa unampiga, umeshamtoboa toboa macho, umeshamvunja vunja, he, hakuachi. Sasa shauri yako ukikata tamaa. Amina. Kwa kumalizia sasa, maisha yetu ya utumishi Ni ushuhuda tosha mbele za watu wengine na mbele za Mungu.
Amina.
Kwa hiyo watu wanatutazama sisi. Kama tukiishi maisha ya kumtumikia Mungu, hata kama wataongea lolote, lakini kuna namna Mungu atawaonyesha kwamba Mungu anaweza.
Amina.
Kuna wakati mimi kule chuoni, yani unajua ukizoea tu yani mambo ya Mungu sana, yani utakuwa wa hivyo hivyo. Sasa zile heka unajikuta kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini sijui. Sasa kukawa kuna maandalizi ya ibada ya CASFETA ya vyuo vyote pale Morogoro. Sasa tukawa tunajikuta yani tunaenda, yani muda mwingi unakuta hata ule muda ambao yani wa kurelax nini unaenda yani hivyo. Sasa nikawa nawaza Mungu wangu, kuna wakati mwingine naona ni kama nimepungua kwenye kusoma fulani hivi. Kuna namna nimepunguza, nikamwambia Mungu basi nisaidie. Nikipata nafasi ya kutulia kusoma nisome kweli kweli, ili nikienda huko niende. Nikawa nafanya hivyo. Kuna mtu mmoja akanifuata akaniambia, wewe unajifanya mama kanisa wewe, ngoja tutakuona. Nikamsikia, moyo ukaniuma, kuna namna moyo uliniuma. Nikamwambia sasa Mungu, umemsikia alivyosema mama kanisa, nikifeli
Ni kanisa.
taumbuka. Sasa nikawa hivyo naendelea nikawa namuomba Mungu. Yaani kuna wakati yani hamu ya kusoma haipo, lakini nikamwambia Mungu basi niangalie ninavyofanya hivi, yani tafuta njia yoyote, wewe nisaidie tu Mungu, nikikaa yani nikae nifanye kitu kinachoonekana. Tumeendelea hivyo, wanakufuata. Sasa nikawa yani nimepotea fulani kale ka wiki. Wanakufuata, yani wewe sijui nini, wanakusema, wanakuambia unajifanya uko busy, sijui nini nini, haujata discussion, sijui nini hivyo. Lakini mimi nikamwambia Mungu, lakini hii wiki inapita, si mambo yataendelea. Mimi naomba tu unisaidie kwa nafasi ile ndogo ninayoipata niitumie. Tukaendelea. Nikawa hivyo nikipata muda kidogo nikikaa hivyo, nikiingia darasani nikitoka hivyo, yani na hivyo natumia muda mdogo tu, lakini unakuwa very smart. Sasa tumeendelea hivyo, kikakaribia kipindi cha mitihani. Hao waliokuwa wananisema kwamba unapoteza muda, sijui nini, unajifanya uko busy, wanakufuata uwafundishe, uwaelekeze. Sijui unaona Mungu ambapo anatengeneza njia ya kujiheshimisha yeye. Yaani sio wewe tena. Anataka sasa ujue kwamba si ulimsema mimi niko pamoja naye, anaweza hivi.
Amina.
Mungu ni mwaminifu sana sana, mimi nimemuona. Yaani Mungu mimi nimemuona kwa uaminifu wake tu, nimemuona sana. Kwa hiyo kama unataka Mungu akusaidie, wewe mtumikie tu. Yaani usijali eti sijui wanasema nini, sijui wanaongea nini. Yaani wewe umepata nafasi, usipoteze. Mimi huwa namwambia Mungu leo napata nafasi. Kuna siku sitapata nafasi, labda nitakuwa busy, lakini utumishi wangu utakuwa ni alama. Fanya ule muda ambao unapata nafasi. Kila kipindi ambacho unapata neema ya kumtumikia Mungu, fanya. Yaani Mungu ni mwaminifu, utakuja umshangae kwa makubwa mpaka yaani hautaamini.
Kabisa.
Kuna siku mimi mpaka nikawa nimekaa namwambia, ila Mungu wewe, huwa wakati mwingine unajifanya, yaani unajifanya kama haupo kabisa, ila kuna wakati yaani unaonekana. Ni kwa sababu Mungu anaona utumishi wetu na maisha yetu mbele zake. Kwa hiyo tunatakiwa kumtumikia Mungu, usichoke, yaani usichoke. Bishop hapa Jumatano alisimama, Jumatano yes, akawa anasema hivi, akasema hivi neno moja kwamba hautalipwa na Mungu kwa sababu unasali kanisa fulani. Hautalipwa na Mungu kwa sababu ya title yako, utalipwa kwa sababu ya kile ulichokifanya.
Yes.
Yaani kama umemtumikia Mungu, kama kweli ulikuwa na bidii mbele za Mungu, Mungu si anajua? Utaona baraka zake.
Amen.
Lakini kama ulikuwa leo mara auji, kesho hivyo, yani unaenda unarudi, Mungu naye ataenda na kurudi kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunatakiwa kumtumikia Mungu sana. Tujitahidi, yani hakuna kukata tamaa. Yaani fanya vyovyote, Mungu tusaidie, tufanye vyovyote, lakini hakuna kukata tamaa. Kwa sababu Mungu ametuambia tudumu siku zote, ili sasa huo mlango wa shetani tuufunge, usipate mamlaka kwenye maisha yetu.
Haleluya. Katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Mungu awabariki sana.